Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nnchemba amewataka wakimbizi wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaohifadhiwa katika kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma kuacha vitendo vya kubaguana kwa misingi ya mila, desturi na nchi wanazotoka.
Akizungumza na wakimbizi hao, waziri huyo wa mambo ya ndani amesema kuwa ni muhimu kwa wakimbizi hao kuishi kwa kuzingatia misingi ya Kitanzania kwa kudumisha upendo, mshikamano, umoja, amani na utulivu. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu yenye uwezo wa kuhifadhi wakimbizi 50,000 kwa mujibu wa sheria imekuwa na msongamano mkubwa tangu walipoanza kuingia wakimbizi kutoka Burundi Aprili mwaka jana, na kuna kipindi ilikuwa na zaidi ya wakimbizi 150,000, japokuwa kwa sasa ina zaidi ya wakimbizi 120,000 baada ya wengine kuhamishiwa katika kambi ya Nduta wilayani Kibondo. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nnchemba, ambaye ametembelea kambini hapo ili kujionea hali halisi ya maisha ya ukimbizini yalivyo, anakemea ubaguzi ambao umeanza kuibuka.
Sisi wote nyewe ni ndugu zetu. Sasa ninyi mlio ndugu zetu msitupangie madaraja ya undugu, na kwa kuwa wote mko kwa ndugu yenu, na ninyi wote mnatakiwa muwe ndugu. Ukianza kujiangalia kwa utofauti, maana yake na sisi tungewaangalia kwa utofauti, ninyi msingepata nafasi.
Je, wanatakiwa kuishi kwa misingi ipi?
Muwe na umoja, muwe na upendo. Hiyo ndiyo misingi ya nchi yetu hapa mlipo.
Katika hatua nyingine, agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa mwishoni mwa mwaka jana wakati wa ziara yake kwenye kambi za wakimbizi la kuyataka mashirika ya kimataifa kutengeneza majiko banifu na kujenga nyumba za matofali kwa ajili ya makazi ya wakimbizi ili kunusuru uharibifu wa mazingira limeanza kutekelezwa.
Ujenzi wa nyumba za tofali za kuishi wakimbizi ulianza mwezi Juni mwaka huu 2016. Hadi jana tuna jumla ya nyumba 64 zimejengwa. Ujenzi wa nyumba hizi umepangwa kufanyika katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza jumla ya nyumba 6700 zitajengwa na nyumba zingine 8300 zitajengwa katika awamu ya pili. Lengo ni kujenga nyumba 15,000 mwaka huu kabla ya msimu wa mvua kuanza.
Makambi yote tunatamani kwamba ifike siku ziwe na nyumba za tofali na bati, ili tuachane sasa na matumizi ya miti ya msituni. Tumia udongo tu, kuna wataalamu wengi wametumika kuchanganya na nyasi, chokaa, kuna matofali ambayo tutachanganya na mchanga ili yawe imara, hizo nyumba ziwe imara kwa gharama nafuu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.